Mirabera ni binti ambaye ana umri wa miaka 16 na huyu dada ni mama yake mzazi kabisa, na huyu jamaa hapa pembeni ni jamaa ambaye anatarajia kuwa baba yake wa kambo, kwa maana wameengage na mama yake kwa matarajio ya kuoana katika siku za baadaye. Mirabera hakuwepo nyumbani kwa takriban ya siku mbili na leo ndo anarudi. Mama mtu anafoka kinoma na kumuuliza binti yake alikuwa wapi kwa siku zote hizi mbili. Huyu jamaa amemchongea Mirabera kwa mama yake kwamba amekuwa na tabia mbaya, na hivyo mama mtu anafoka kinoma na yuko anamwambia binti yake aweze kuvua nguo zote mbele ya babake wa kambo mtarajiwa. Na kwa nini avue nguo? Anataka avue nguo ili aweze kumkagua kama bado ni bikra, maana anahisi binti yake amekuwa na michezo mibaya. Binti Mirabera analia machozi kinoma na kumwambia mama yake, mama, unataka mimi nivue nguo kweli mbele ya huyu mwanaume wako? Wewe una tabia gani? Mimi na yeye tumechumbiana na tunatarajia kuoana, na hivyo siku sio nyingi anaenda kuwa baba yako mlezi. Kuna shida gani ukivua nguo mbele yake? Mirabera hakukubaliana na hilo swala la mama yake na anampinga vikali mama yake kuhusu kuvua nguo mbele ya mwanaume wake. Mama mtu mapenzi anamwendesha, wala hataki kuona thamani ya binti yake kibao, na kuanza kumgombeza huku akimsisitiza aweze kuvua nguo zote aweze kumkagua kama bado ni bikra mbele ya mwanaume wake ambaye kamleta hapa. Ebana, binti alilia machozi ya huzuni sana huku akivua nguo moja baada ya nyingine. Hakuwa na la kufanya. Aisee, ni noma. Tambala letu la leo linaitwa Another Shade of Wrong. Many puzzle dies as you already know, lakini kabla hatujaendelea, mtazama hii.
Je, unahitaji ushauri ama unahitaji kufungua biashara? Pengine una hofu, unawaza itakuwaje kuhusu kodi? Basi usijali. Clever Consult tunakuhudumia katika huduma tano: huduma za BRELA, huduma zote za Benki Kuu ya Tanzania, huduma zote za manispaa, huduma zote za TRA. Katika huduma za BRELA, Clever Consult tunakusaidia katika usajili wa jina na biashara yako, kupata leseni za biashara za BRELA Class A na huduma zote zinazohusu BRELA. Lakini TRA tunakusaidia usajili wa TIN, usajili wa VAT, kutayarisha makadirio ya kodi kwa kampuni na mtu binafsi. Lakini katika huduma za Benki Kuu ya Tanzania tutakuwa na wewe katika kupata Bureau de Change na nyaraka zake. Maombi ya leseni ya microfinance, utapata usaidizi wetu wa kitaalamu ikiwa unataka kuanzisha kampuni yako ya mikopo, kuandika barua za maombi, fomu na dodoso. Kwa huduma za manispaa tutakupatia msaada wa kitaalamu kufanya malipo ya service levy na vibao vya matangazo. Hatutakuacha nyuma kwa wewe unayefuatilia leseni ya udereva, kwani tutakusaidia kufuatilia na kupata leseni yako kwa wakati. Na masuala ya bima kutoka TIRA, ondoa usumbufu wa makaratasi, tutakushughulikia hadi upate cheti cha usajili wa bima yako. Wasiliana nasi leo kupitia 0686978566 ama tutafute katika Instagram account tunatumia clever_consults. Clever Consult tunahakikisha biashara yako inakuwa kwa urahisi, ufanisi na kwa kufuata sheria.
Siku moja bana, hii hapa Mirabera, mama yake mzazi pamoja na huyu baba wa kambo mtarajiwa wako wanapata chakula cha mchana. Punde kidogo, bibi Elisa ambaye ni mama yake mzazi na Mirabera akaamua atumie nafasi hii kuweza kumwaga binti yake na kumwambia kwamba leo jioni anatarajia kusafiri kikazi, atakuwa anaenda nchini Australia katika mji wa Sydney, na hivyo anamwomba abaki salama hapa nyumbani. Mirabera ile taarifa ilimshtua na hakupenda kabisa moyoni mwake, na hivyo akawa anamwambia mama yake, mama, usiniache peke yangu tafadhali, usiondoke. Mama mtu akaanza kushangaa, he, kwa nini? Alafu akamuuliza, nisiondoke? Kwani wewe ni mtoto mdogo, una miaka 16, ni binti kabisa, wewe ni mkubwa, kwa nini nisiondoke? Mirabera akaendelea kumsisitiza mama yake na kumwomba asiondoke. Huyu jamaa anaitwa Darlington akaingilia maongezi ya mtu na mama yake na kuanza kumsihi mtoto Mirabera na kumwambia asiwe na tabu, kwa sababu hata kama mama yake ataondoka, yeye yupo, atabaki, na kuendelea kumbembeleza kwa maneno mazuri na kumuondoa hofu kwamba hakuna tatizo kwa sababu yeye yupo, kila kitu kitakuwa sawa. Mirabera akanyanyuka kwa hasira afu akapiga ile meza akamwambia mama yake, mama, hauondoki hapa, huo ndo uamuzi wangu. Alafu huyo akatembea. Mama mtu kile kitendo hakukipenda na kuanza kumwambia mpenzi wake hapa kwamba hii ndo nini, mtoto mdogo ananifokea mimi mbele yako. Jamaa akawa anamtuliza tu pale mwanamke wake na kumsihi kwamba ni umri tu, pengine ni kwa sababu ya mabadiliko ya ukuaji, kwa hiyo usimjali sana. Huo muda ukapita.
Mirabella mpaka chumbani kwake, huyo hapa analia kinoma, ni kama binti ambaye ana hofu sana na hataki kabisa kumwona mamake anaondoka hapa nyumbani. Kwa nini? Na kwa nini anakuwa mnyonge na hataki kuipokea hii taarifa ya mamake kuweza kuondoka? Basi tuendelee kutazama. Basi mida fulani hivi mama mtu yuko chumbani kwake anapangapanga nguo kwa ajili ya safari. Mirabella naye akaingia na begi lake na kumwambia mama yake kwamba kama hawezi kubaki basi bora waende wote, ila sio yeye kubaki nyumbani hapa. Mama mtu akawa anashangaa tu hiki kitendo cha binti yake, kwa nini hataki kubaki? Na sasa hivi amekuja na ajenda kwamba kama hawezi kubaki basi waondoke wote. Kuna nini? Mama mtu wala hakutaka kumsikiliza binti yake na kumuuliza kwa taratibu. Alichokijali ni kumwambia tu kwamba abaki, anaondoka kwa siku mbili tu, lakini pia atarejea. Mirabella akaendelea kumwomba mamake kwa kumsihi sana kwamba abaki ama waondoke wote, lakini mama mtu hakutaka kabisa kumsikiliza binti yake, na zaidi akamgombeza na kumfokea na akamfukuza chumbani mwake. Mirabella hakuwa na namna bana, ikabidi aondoke zake mule ndani. Punde kidogo Mirabella yuko hapa kwenye korido ya nyumba amesimama analia machozi, ni mwenye huzuni sana. Baadaye huyu baba akaja hapa akawa anamtazama kwa jicho fulani vibaya. Mirabella akawa anamwangalia huyu baba kwa jicho la huzuni, kama ni mtu ambaye anamhofia sana huyu baba, mpaka anatetemeka usoni kwake. We mwenyewe mtazame, machozi yanamtoka huku anatetemeka kwa hofu. Huyu baba anamwangalia tu na kumpandisha na kumshusha, ni kama mtu ambaye anasema leo nitakuonyesha. Pengine ndo maana Mirabella hana amani kabisa na swala la yeye kubaki hapa nyumbani na huyu baba. Anyways, tuendelee kutazama. Punde kidogo mama mtu huyu hapa anaondoka zake, wakawa wanaagana pale na Mr. Darlington, mpenzi wake mtarajiwa. Mapenzi motomoto, mama mtu amekolea kwa penzi la Darlington. Mirabella yuko kwa nyuma hapa anamtizama mama yake jinsi ambavyo anaondoka, anatamani hata angebaki hapa ili kuweza kumfariji, lakini mama mtu ndo kwanza hataki kusikiliza kabisa. Yeye anachokijali ni kazi pamoja na ndoa yake ambayo anatarajia kufunga na Mr. Darlington. Baada ya mama mtu tu kuondoka, Mirabella mbio moja kwa moja mpaka chumbani kwake, akafika akafunga mlango na funguo, alafu akakaa chini hapa akaanza kulia, anahuzunika, sijui ataishije hapa ndani bila uwepo wa mama yake. Huyu binti mbona anaogopa sana, maskini ya Mungu. Tuendelee kutazama. Baada ya kumsindikiza bidada Lisa, mama mzazi wa Mirabella, jamaa moja kwa moja hadi kwenye mlango wa chumba cha Mirabella akaanza kugonga. Mirabella baada ya kusikia tu ile sauti na mlango wake kama unashikwashikwa hivi, aliingiwa na hofu, akawa anaogopa kinoma yani. Mule chumbani amani ikakosekana. Bidada akaanza kuhangaika, mara hataki kuingia chini ya uvungu wa kitanda, lakini ndio hivyo hawezi. Mara hataki kupanda juu ya dari, ndio hivyo haiwezekani. Jamaa yuko zake tu hapa mlangoni anagonga tena kwa sauti ya mamlaka na sauti ya kumwamrisha. Akawa anamwambia kwamba usipofungua huu mlango nitauvunja. Mirabella anahangaika, mtoto wa watu, anataka hadi kujificha kwenye ile kabati la nguo hapa. Jamaa ndo kwanza anasisitiza, anza kuhesabu mpaka tatu, usipofungua mlango na uvunja huu mlango afu na kufuata huko ndani, na nikikukuta huko ndani nitakachokufanya wewe shauri yako. Mirabella maskini ya Mungu hajui hata afanye nini, ndio maana alikuwa anamsisitiza mama yake asiondoke. Kumbe alikuwa anajua kitakachomtokea. Huyu baba hapa mlangoni akaanza kuhesabu moja, mbili, ya tatu anataka kuvunja mlango. Mirabella akafungua mlango bwana. Jamaa akaingia ndani akaanza kumgombeza kwa kosa la kufunga mlango na kumfanya asimame mlangoni hapo kwa muda mrefu. Baada ya kumkaripia kwa muda mrefu, Mirabella akawa anaomba msamaha juu ya kile kitendo alichokifanya, lakini jamaa hata kumwelewa mtoto Mirabella, ndo kwanza akaanza kumpa vibao, piga vibao, piga vibao sana. Alafu Mirabella akaanza kulia tu, hajui cha kufanya, maana msaada wake mkubwa ni mama yake, na mama yake ndo hivyo hakutaka kumsikiliza na akaondoka. Jamaa hakuishia kumpiga tu, ndo kabisa akaanza kutoa nguo kwa ajili ya kumbaka bwana. Jamaa alifanikiwa kutimiza haja yake, alimbaka sana mtoto wa watu. Mirabella ndo kwanza analia, hakuwa hata la kufanya. Mtoto wa umri wa miaka 16, baba wa watu, mtu mzima ambaye anatarajia kufunga ndoa na mama yake, lakini leo amembaka bidada Mirabella. Ndo maana Mirabella alikuwa na huzuni na kumsisitiza mamake asiondoke, lakini mama mtu hakutaka kumsikiliza, na haya ndio aliyomkuta binti yake. I say, jamaa alipomaliza mambo yake akavaa huyu akatembea, lakini kwa upande wa Mirabella ilikuwa ni machungu mazito kinoma yani. Mtoto alikuwa anaumia, lakini hana cha kufanya chochote. Jamaa ameshambaka, ndio hivyo. Hiyo siku Pita. Siku nyingine hii hapa Mirabera yuko zake sebleni anaangalia TV. Punde kidogo mlango ukagongwa, akasema toba, kumekucha. Bidada akawa na hofu kinoma, akajua Darlington huyo hapa tena anakuja kuanza tena mishemishe zake za kumbaka. Da, basi mtoto Mirabera akawa na hofu kinoma. Mirabera wakati anashangaa hajui nani anayegonga mlango pale, punde kidogo akaingia bidada mmoja hivi, huyo hapa anaitwa Sylvia. Mirabera alipomuona akamkimbilia na kwenda kumkumbatia kwa nguvu kinoma, mpaka Sylvia akawa anashangaa, hii hagi vipi, mbona kama sio ya kawaida? Ikabidi amuulize Mirabera, wewe uko sawa kweli? Mtoto Mirabera akaficha bwana, akasema ndiyo mama mdogo, mimi niko sawa. Sylvia ni mdogo wake na Lisa ambaye ni mamake mzazi na Mirabera. Alipata taarifa kwamba amesafiri, hivyo akaona aje kumsalimia Mirabera, na ndo huyu hapa amefika. Wakaanza kusalimiana pale mtu na mtoto wake. Mixa Sylvia kumpongeza Mirabera kwani anakuwa sasa. Mpaka mida fulani hivi muda wa chakula huu hapa, Mirabera amekaa zake kwenye meza anasubiri chakula. Punde kidogo Darlington akaja hapa akaanza kumfoka pale na kumwambia, bana, mimi nina njaa, mbona umekaa tu hapa? Mirabera hakuwa anajibu chochote. Punde kidogo Sylvia huyo hapa akaja, haina haja ya kumfokea mtoto, mimi nimeshakuja, nimeandaa chakula na kiko tayari, na ndo hapa naanza kuleta sahani ili muweze kula. Darlington alikuwa hajaonana na Sylvia, ndo akaanza kushangaa tu kumuona Sylvia hapa, akaanza kumuuliza kaja saa ngapi na nini. Umeona, bidada akamjibu vyote kwamba amekuja mapema, sema tu alikuwa hawajaonana. Jamaa akaanza kujikosha na kumwambia Sylvia kwamba wala hata hukutakiwa kuja kwa sababu huyu mimi mbona ninamtunza tu, yuko vizuri. Sylvia akamwambia mamake alinipigia simu kwamba amesafiri, kwa hivyo nikaona nije nimsalimie binti yangu, hata hivyo nitakuwa naondoka sio muda mrefu. Mirabera baada ya kusikia ile kauli ya mamake mdogo kwamba ataondoka sio muda mrefu, ikabidi aingilie kati na kuanza kumwomba mamake kwamba abaki asiondoke walau kwa leo usiku. Sasa pakawa na mvutano. Darlington anasisitiza Sylvia akimaliza mambo yake hapa aweze kuondoka. Wakati huo Mirabera naye anasisitiza mamake mdogo Sylvia akimaliza mambo yake abaki walau kwa leo usiku pia. Pakawa na mvutano, lakini kwa kuwa Sylvia kesho ni weekend, basi akakubali, akasema hamna shida, mimi nitabaki binti yangu kwa usiku wa leo, tutakuwa pamoja. Hata hivyo nilikuwa nimekumisi. Hadi wakawa wanagonga na mikono pale. Mirabera akafurahi kinoma zile taarifa, basi akawaaga akasema ngoja niwaleteni chakula. Huyo akasepa zake. Darlington anaona uwepo wa bidada Sylvia hapa atashindwa kufanya mambo yake yale, tunajua tena. Baada ya kuondoka, Darlington akamuuliza, wewe unafanya nini? Unajidai mjanja eh? Haya poa, tutaona. Muda wa kulala huu hapa umefika. Mirabera yuko na mamake mdogo Sylvia, wako anaangalia movie kwenye tablet ya mamake mdogo. Kamkumbatia kinoma, hataki hata kumwachia. Anaona kabisa huyu ndiye mtetezi wake juu ya matatizo ambayo anaendelea nayo hapa ndani. Lakini Sylvia ni mtu mzima, hii hofu ya huyu Mirabera inamtia wasiwasi, ikabidi amuulizie kuna shida gani? Mirabera hakusema, alichokiongea ni kwamba amemisi mama yake na hivyo uwepo wa mama yake mdogo unamtia nguvu na kumfariji. Sylvia akamuuliza, ni kweli ni hilo tu? Ndio mama mdogo, ni hilo tu, wala hamna kingine. Basi bwana, wakalala. Upande wa pili huku Darlington yuko chumbani kwake huku amemind kinoma, anajua hii mida ndio ambao waga anakamilisha mambo yake. Alafu leo yupo Sylvia chumbani kwa bidada Mirabera. Inamuuma kishenzi yani. Hai baba kaa jinga. Usiku umeendelea, Mirabera amelala kwa kumkumbatia mama yake mdogo, lakini Sylvia alikuwa macho tu, anatafakari sana hofu ya mtoto Mirabera inatokana na nini. Sasa wakati hayo anawaza, Mirabera hadi akawa anaota, anashtuka kabisa, anamwona Darlington ndotoni. Sasa ile hali pia ikawa inamtia hofu zaidi bidada Sylvia, anajumlisha na zile kauli zake za kumwomba asiondoke mara alale. Sasa hivi amelala amemkumbatia tena, anamuona mtoto anashtuka, huyu sio bure, kuna jambo. Kesho yake asubuhi hii hapa pamekucha bwana. Mirabera pamoja na mamake mdogo wako mezani hapa wanapata chai. Punde kidogo Darlington anaingia. Huyo hapa alikuwa ameenda zake mazoezi kidogo, hata hawajasalimiana na Sylvia kujua ameamkaje. Jamaa amefika na kauli nondo tu na kushangaa bidada Sylvia kumkuta bado yupo, na kwa kuwa Sylvia yeye leo ni weekend, basi aliamua kubaki zaidi. Umeona hakuwa na haraka ya kuweza kuondoka, lakini jamaa hakutaka kabisa bidada Sylvia aendelee kuwepo hapa. Sylvia ikabidi amwambie Darlington, jamani, kwa nini tusifurahi tukaenjoy pamoja? Leo ni weekend, afu isitoshe huyu mamake anarudi kesho na mimi niko hapa na hii ni weekend, kwa nini tusifurahi pamoja? Darlington akajibu akamwambia, hapana, haipaswi kuwa hivyo. Mirabera akaingilia kati akamuuliza, kwa nini sasa baba mdogo, wewe leo haipaswi kuwa hivyo? Alafu jamaa akawaaga akasema ngoja aingie zake ndani aende akajisafishe jasho anarudi. Wakati anaondoka, bidada Sylvia ikabidi aanze kuzitafakari zile kauli za Darlington na kupata majibu kwamba kweli hapa kuna tatizo. Sasa mida fulani hivi baada ya kumaliza kunywa chai, Mirabera Yuko zake jikoni anaoshaosha vyombo vile. Punde kidogo Darlington akamfata huku, akafika akaanza kumuuliza sababu ya yeye kung'ang'ania Sylvia aendelee kubaki hapa ni nini? Umeona eh? Kwa nini asimwache aondoke? Mtoto Mirabella akawa hana cha kujitetea zaidi ya kuvunga vunga tu pale na nini, si unajua anamtaka Sylvia abaki hapa ili uwe usalama wake. Jamaa siwezi kufanya mambo yake. Sasa kile kitu jamaa hapendi kabisa, anataka bidada Sylvia aondoke hapa ili jamaa aweze kuwa huru. Jamaa si akaanza kumgombeza pale, foka kinoma. Punde kidogo Sylvia akawa amesikia, akaja huku jikoni, kafika kauliza, vipi, kuna nini kinaendelea huku? Mirabella akaanza kutetea, hamna kitu chochote kinachoendelea mamdogo. Sylvia hana uhakika kwa sababu amesikia yale makelele, ikabidi amuulize Darlington, we kuna nini? Mbona kama ulikuwa unamtisha mtoto? Jamaa akasema wala hamna, mimi siwezi kumtisha, mimi nahakikisha usalama wake unakuwa vizuri na tulikuwa tunaongea tu vizuri hapa, mtu na babake, si unajua. Sylvia akawa haamini yale maneno, ikabidi amuulize Mirabella. Sasa Mirabella bwana ni muoga kama unavyojua watoto, akadanganya akamwambia hamna mamdogo, ni kama ulivyomsikia baba, hamna chochote kinachoendelea, alikuwa tu ananiambia chakula kizuri amekifurahia, hamna chochote. Una uhakika? Ndiyo mamdogo, nina uhakika. Darlington akampandisha na kumshusha huyu dada hapa, alafu akapita zake huyo akasepa. Sylvia akabaki hapa na mtoto Mirabella, lakini akaa na mashaka, alisikia sauti kama ya kugombezwa hapa, alafu akimuuliza Mirabella anakuwa asemi ukweli. Basi kwa sababu hakuwa na namna, ikabidi akubaliane tu na yale aliyosemwa na Mirabella. Mida fulani hivi Mirabella yuko zake chumbani kwake, punde kidogo Sylvia akamfuata huko kwa lengo la kuja kumuuliza taratibu. Kwanza yuko peke yake, pengine anaweza akasema ukweli, umeona eh? Haya, Sylvia akamuuliza kama kuna kitendo chochote kinaendelea kati yake yeye pamoja na Darlington, basi amwambie. Wakati anataka kujibu hilo swali, kumbe Darlington naye ameshtukia, akaja mlangoni hapa. Mirabella alivyotupa macho yake pale mlangoni, akakutana uso kwa macho na Darlington, akawa ameelewa kwamba anatakiwa akae kimya, asiongee chochote, umeona eh? Sylvia si akashtukia, akamuuliza, we unaangalia nini huku? Kuna mtu hapo mlangoni eh? Hapana mama mdogo, niko mimi na wewe tu. Sylvia hakuamini, ikabidi anyanyuke kwenda kuhakikisha pale mlangoni. Alipopiga macho kweli hakuona mtu yeyote, akarudi akamuuliza Mirabella, hebu niambie ukweli, kulikuwa kuna mtu pale? Hapana, hapakuwa na mtu yeyote. Wakati hayo yanaendelea, punde kidogo Sylvia simu yake ikaita, ikabidi amwombe Mirabella aende pembeni akaipokee. Ni simu ya bosi wake bana, amempigia simu anamuomba aende akamchukulie mzigo fulani hivi afu ampelekee ofisini. Kesho Jumatatu ataukuta. Sylvia akamaindi kinoma kwa sababu leo ni weekend, afu inakuwaje anamtuma tena mambo ya kazi? Akamaindi kinoma, akarudi mpaka chumbani kwa Mirabella. Sylvia kwa unyonge kinoma, ikabidi ampe taarifa ile Mirabella, akamwambia amepigiwa simu na bosi wake, inabidi aende mara moja. Mirabella ile taarifa hakuipenda kabisa, na akamwambia sasa mamdogo, nani mimi ataniangalia? Sylvia akashangaa, nani atakuangalia? Si babako Darlington? Mirabella akamwambia hapana mamdogo, mi sitaki kabisa, sitaki kubaki mwenyewe hapa. Sasa Sylvia akamuuliza, mi nilikuuliza ule muda ukasema hamna shida, mko poa tu na baba yako, sasa mbona tena sasa hivi unaniambia hivyo? Mirabella akakosa jibu, ikabidi akae kimya, na Sylvia akaendelea tu kumsisitiza na kumwambia kwamba usijali, kama babako yupo basi kila kitu kitakuwa sawa tu, wala haina haja ya kuogopa. Sawa mwanangu eh? Na hii simu ni muhimu sana, na huko ninakoenda ni mapolini kiasi kwamba hata nikienda na wewe itakuwa ngumu. Kwa hivyo naomba tu niende mwenyewe, lakini ukihitaji chochote we nipigie simu yangu, sawa eh? Sasa Mirabella kwa sababu tangu mwanzo anadanganya, ikabidi tu akubaliane na hii taarifa. Akamkubalia mama yake mdogo pale kwa shingo upande na kumkumbatia. Baada ya muda kweli Sylvia huyo akasepa zake. Baada ya kuondoka Sylvia, Mirabella ni kilio tu. Mida fulani hivi ya usiku ilipofika, jamaa huyu hapa anataka mambo yake. Mirabella leo akaamua ajitetee, akampiga jamaa ukubwani huku, alafu huyo akakimbia. Jamaa akaenda kumfuata hadi nje huku anamwambia arudi, lakini wapi, bidada huyo katokomea zake. Sijui hata Mirabella alienda kulala wapi hiyo siku. Kesho yake asubuhi hii hapa Darlington yuko zake kwenye kochi hapa anatunga sheria namna ya kuja kumwambia mama mtu atakaporudi. Baada ya muda kidogo tu mama mtu kweli huyo hapa anarudi. Basi fulu kupokeana pale mahaba kama yote, umeona eh? Baada ya kusalimiana pale, mama mtu akataka kujua binti yake yuko wapi. Jamaa akaanza kutililika pale uongo na kumwambia, I see, nimeaibishwa sana na binti yako mpaka nikaa siamini, hivi yule ni mtoto wako kweli au? Ehe, kwa nini huwezi amini? Binti yako amekuwa na michezo mibaya sana, saizi sijui kaanza mambo ya wanaume, amekuwa akitoka hapa asubuhi anarudi usiku tangu ulivyoondoka, na nikijaribu kuzungumza naye anakuwa mkali na kuniambia kwamba mimi sio baba yake, siwezi kumfokea kwa lolote. Umeona binti yako anavyokuwa ananijibu mimi? Mama mtu anashangaa kinoma, anasema kweli Milabera ndo anakujibu hivyo? Sasa hivi yuko wapi kwanza? Hata sijui alipo. Mama mtu kusikia hivyo akawa mkali, kamuuliza we hujui alipo kiaje sasa? Ndiyo mimi sijui alipo kwa sababu tangu tulivyogombezana naye hivyo alikimbia akaondoka, mpaka leo hajarudi. Ina maana siku mbili zote ambazo sikuwepo hapa nyumbani binti yangu hayupo, alafu hata hukunipigia simu. Kwa nini? Sikukupigia simu kwa sababu sikutaka kukusumbua wala kukustress huko kazini. Hapana, ulipaswa unipigie. Ngoja nikwambie mke wangu, binti yako amekuwa akitembea na wanaume sita, yani wanaume sita, na kila nikimwambia wala hata anisikii. Ah, baba liongo hili. Mama mtu akamwambia, mimi sikulelewa hivyo na wazazi wangu, huu ujinga hawezi kuniletea hapa nyumbani kwangu, atanitambua akirudi. Alafu huyo akasepa zake. Kweli bana, baada ya muda fulani hivyo wamekaa hapo wanatafakari Milabera alipo, dogo mlango unafunguliwa. Milabera huyo hapa. Milabera anamkuta mama yake anafurahi kinoma, anataka kumpokea pale. Mama mtu hata hakutaka kuuliza chochote, binti kibao chini. Milabera akaanza kulia tu pale na kumuuliza mama, kwa nini sasa unanipiga? Ananyanyuka hajakaa vizuri tena, kibao kingine. Mama mtu akaanza kumgombeza pale binti yake, wala hata hakutaka kumsikiliza. Jamaa liko pembeni tu hapa linamwangalia. Mama mtu akaenda mbali zaidi na kumwambia, sasa na ninaenda kukukagua, kama umeanza michezo ya wanaume nitajua, naomba utoe nguo zako zote, kama umepoteza bikira lako leo nitajua. Mama bila huruma akamwamuru binti yake aweze kutoa nguo zake zote mbele ya baba yake wa kambo. Aisee, Milabera hakuwa na namna, maana hajapewa nafasi ya kusikilizwa, ndo kwanza anagombezwa na kupigwa, hana mtetezi. Akaanza kutoa nguo moja baada ya nyingine mbele ya baba yake wa kambo. Aisee, inauma sana. Baada ya pale Milabera alirudi mpaka chumbani kwake. Huyo hapa ni mnyonge kinoma, amenyanyaswa, amenyanyapaliwa, amepigwa tena na mama yake mzazi bila hata kupewa sikio la kusikilizwa. Aisee, inauma sana. Mtoto Milabera alifika mpaka kitandani pale, ni kilio na majonzi, alilia vibaya mno. Akamweleze nani? Babake mzazi ndo hivyo hayupo, lakini mamake mzazi ndo huyo, mapenzi yanamwendesha, wala haoni thamani ya binti yake tena. Aisee, inauma sana. Mida fulani hivi hii hapa, Lisa alimweleza mdogo wake Sylvia kila kitu na kitendo cha yeye kuweza kumvua nguo Milabera mbele ya mwanaume wake. Sylvia anawaka kinoma, hakupendezwa kabisa na kile kitendo cha dada yake na kumwambia kwamba hakupaswa kufanya vile mbele ya mwanaume. Lakini Lisa unafikiri anaelewa sasa? Ndo kwanza anamwambia mdogo wake kama ameshaanza tabia ya wanaume inabidi tumkomeshe, na mimi nimefanya vile ili kuweza kumkagua kama bikira yake bado anayo. Lakini bidada Sylvia hakupendezwa kabisa na kile kitendo cha dada yake kuweza kufanya vile, na yuko anamwambia hapa, kila kitu ulichokifanya ni makosa, hata kimaadili haukupaswa kufanya vile, umemdhalilisha mtoto, kwa sababu yule sio mtoto tena, ni mwanamke. Kumvua nguo mbele ya mwanaume wako ni makosa. Lisa unafikiri sasa anaelewa? Ndo kwanza anamshangaa Sylvia kwa nini anafoka hivi, haoni kama binti anaharibikiwa kweli? Yaani mama mtu mapenzi yamemtinga mpaka haoni kabisa kama hili ni kosa. Yeye anachoona na kukisikia zaidi ni kile kinachotoka kwenye kinywa cha Darlington. Lisa amejazwa uongo mpaka anamwambiaje, inakuwaje Milabera mimi nimeondoka afu naye anaondoka siku mbili zote? Sylvia si ndo akashangaa, akamwambia siku mbili zipi wewe? Mimi nilikuwepo hapa, nilikuja nimeshinda na Milabera mpaka nilipopigiwa simu na bosi ndo nikaondoka. Huyo Milabera aliondoka siku mbili ni yupi? Wewe huoni kama kuna tatizo? Mimi nimeondoka, baada ya kuondoka tu binti naye kaondoka nyumbani. Huwezi kufikiria, na mara zote alikuwa ananisisitiza mimi nibaki hapa. Sasa kama pangekuwa hakuna tatizo, kwa nini anisisitize nibaki hapa mtoto? Lisa ndo kwanza amejazwa uongo, wala hataki kusikia lolote zaidi ya maneno ya Darlington. Mpaka Sylvia akachoka akasema akaona kabisa anaongea na box la biskuti na wala sio binadamu. Zaidi alichokifanya akamwambia, sikiliza nikwambie Lisa, kama kuna chochote kitampata Milabera, mimi mwenyewe ndio nitakuwa wa kwanza kukupeleka jela kwa mkono wangu mwenyewe. Alafu bidada akachukua kipochi chake, huyo akasepa zake. Hapo Lisa ndipo alipogundua kwamba Sylvia kumbe kweli yuko serious, na hii imemwingia shbamet. Sylvia alivyotoka pale moja kwa moja hadi chumbani kwa mtoto Milabera. Huyo hapa kafika amegonga mlango, Milabera akawa anashangaa ni Darlington nini? Ikabidi aulize nani, akamwambia ni mamako mdogo Sylvia. Faster akafungua mlango. Sylvia alipofungua tu mlango pale, bidada kama kawaida yake kamkumbatia kwa nguvu kinoma, kumbato fulani hivi linaashiria furaha sana baada ya kumuona hapa. Sasa leo Sylvia alikuwa yuko serious kidogo.
Akamwomba Mirabella aweze kumwambia kila kitu kinachoendelea, kwa nini alikimbia nyumbani wakati alimwacha hapa yuko sawa tu na yuko fresh. Lakini ndio hivyo, mtoto Mirabella akadanganya tena mara ya pili, hakutaka kusema ukweli, akaanza kuongea tu mambo yake ya uongo uongo, alafu akabadilisha mada na kumwambia mamake mdogo kwamba mama amerudi, umemwona kweli? Sylvia akamwambia usiniambie habari za mamako, niambie kwa nini unabadilisha mada. Sijui hata kwa nini Mirabella anashindwa kumwambia ukweli mamake mdogo, mpaka Sylvia akawa anamsisitiza na kumwambia usiponiambia ukweli ni jinsi gani sasa mimi nitakusaidia? Mtoto Mirabella akamwambia nakupenda sana mama mdogo. Hicho ndicho alichokitamka mtoto Mirabella, alafu akamkumbatia mamake mdogo pale. Sylvia hakuwa na namna ya kusema wala kuendelea kumhoji chochote. Basi huo muda ukapita. Sasa unajua nini kiliendelea kwa Darlington, lakini nini hatima ya mtoto Mirabella? Usikose kufuatilia sehemu ya pili ambayo itakujia hapa hapa katika siku ya Jumatano tarehe 23 ya mwezi huu wa 7 mwaka 2025 saa 12:45 jioni. Usikose Mwanavoka Simulizi. Mimi naitwa Puzzle Dice, tukutane Jumatano. Masalam.